Baada ya kushinda tuzo ya goli bora la msimu, Pape Ousmane Sakho, mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hii siku ya leo rasmi kabisa mchezaji huyo amefika kambini nchini Misri ambako Simba Sports Club wameweza kuweka kambi yake huko na kuweza kupokelewa kwa shangwe kweli kweli kutoka kwa viongozi pamoja na wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe Pape Ousmane Sakho aliweza kushinda tuzo hiyo siku kadhaa zilizopita, ambazo tuzo hizo ziliweza kufanyika nchini Morocco, ndiko ambako Pape Ousmane Sakho alikuwepo, lakini hii siku ya leo ameweza kurejea kambini rasmi kabisa nchini Misri kuweza kuungana na wachezaji wengine wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Viongozi wa Simba Sports Club akiwemo kocha msaidizi Selemani Matola ameweza kusema ya kwamba wanayo furaha kubwa sana baada ya mchezaji wao kuweza kupata tuzo hiyo bora kabisa, na ni tuzo ya kipekee kutoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Naye Ahmed Ali, msemaji wa Wekundu wa Msimbazi, ameweza kusema anayo furaha pia kuweza kuishuhudia tuzo hiyo, huku akisema ni tuzo nzuri kweli kweli, ni tuzo ambayo inang'aa, na hivyo ameweza kumshukuru Pape Ousmane Sakho kwa kuweza kushinda tuzo hiyo. Pape Ousmane Sakho ameweza kumshukuru sana Shomari Kapombe, mchezaji ambaye aliweza kutoa pasi ya mwisho ya goli ambalo Sakho aliweza kulifunga. Ameweza kusema ya kwamba tuzo hiyo ni maalum kwa ajili ya Shomari Kapombe, mchezaji ambaye aliweza kumpa pasi ya mwisho ambayo ndiyo iliweza kuzaa goli ambalo limeweza kuwa goli bora kabisa la msimu la 2021 2022 kwenye mashindano ya CAF. Pia Shomari Kapombe amefurahi sana baada ya kuona tuzo hiyo ambayo yeye pia ni mmoja ya watu ambaye wamechangia tuzo hiyo kuweza kupatikana kwa mchezaji Pape Ousmane Sakho baada ya kutoa pasi ya mwisho ambayo tuzo hiyo rasmi kabisa imeweza kuwasili kwenye kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini maoni yako kutokana na tuzo kuweza kufika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Nini maoni yako kutokana na hiyo tuzo ambayo Pape Ousmane Sakho ameweza kuipata? Basi acha comment yako hapo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya Sports Leo, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.